Walikuwa wametumia kwa maslahi yao, lakini baada ya kubadilisha mfumo leo rekodi ziko wazi kutoka TRA. Ni sehemu ambayo tunakusanya mapato mengi sana ambayo yanasaidia nchi yetu. Lakini lingine, mama, umefanya mengi ambayo siwezi kuyataja kwa muda huu mfupi, lakini umefanya jambo kubwa sana la kusaidia wanyonge kwa kuunda ile kamati ya kuratibu haki na amani. Kwa hiyo nikupongeze mama, nikuombee dua, Mwenyezi Mungu akujalie, chapa kazi, usirudi nyuma, sisi tuko nyuma yako. Mwisho, japo sio kwa umuhimu mkubwa sana, niwashukuru ndugu wabunge wateule wa bunge hili tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa kwenu na wananchi. Wananchi wameonyesha imani kubwa kwenu, na nyinyi onyesheni imani kwa wananchi ili muweze kuwaletea maendeleo. Shida ya wananchi ni maendeleo na si jingine.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, sasa nichukue fursa hii kuomba kura zenu. Mimi ni mpinzani ambaye nina damu ya kizalendo. Ukinikata damu yangu haitoki nyekundu, inatoka uzalendo. Kwa hiyo nitakuwa mzalendo kwanza. Bunge nitakaloliongoza, ikiwa mtanipa ridhaa, ni bunge jumuishi, kwamba lazima tukae, kila hoja itakayokuja tukae tukubaliane kwamba hili tunaliendeshaje. Nawashukuruni, naombeni kura zenu. Mtiki Amini Alfred yangu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Ndugu Amin, waheshimiwa wabunge, kama kuna mtu anataka kumuuliza mgombea swali.
Nipo,
Mheshimiwa Esther,
niko huko.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii. Ningependa kumuuliza ndugu mgombea wa kiti cha uspika, katika maelezo yako ulivyojieleza inaonekana ni mtu ambaye unafuatilia sana bunge na unazijua kanuni za bunge, na umeenda mbali kusema kwamba iwapo tutakuchagua kwa kura nyingi na ukawa spika wetu, utaenda kuondoa kanuni kandamizi za bunge. Unaweza kuwatajia wabunge hawa ambao ndio watakupigia kura, ni kanuni ipi mojawapo ambayo unaijua ni kandamizi ambayo tukikupa spika utaiondoa?
Asante sana mheshimiwa kwa swali zuri.
nakuruhusu jibu tu. Endelea kujibu.
Uspika ni taasisi, na kwa kanuni za uongozi unapokuwa umechaguliwa kuwa kiongozi kuna kitu kinaitwa job description unapewa. Sasa mimi sijawahi kuwa mbunge wala sijawahi kuwa spika, ndo kwanza nimesimama leo kugombea. Kwa hiyo nikishaapishwa leo, mkinipa ridhaa, nikiapishwa, moja ya kazi kubwa nitakayoifanya ni kila siku usiku na mchana kusoma kanuni kiasi kwamba zikae hapo.
Mheshimiwa Msukuma, swali la
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninatamani kumpigia kura mgombea na amejieleza vizuri, lakini ameeleza shule yake, ameeleza kazi alizozifanya. Nimeona anaongelea samaki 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 mpaka mwisho. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikimwangalia appearance mgombea ana nyota mabegani, na nikawa najiuliza majeshi yana uniform tofauti. Sasa nikijaribu kuangalia naona kama Sergeant at Arms, sielewi. Sasa nikataka kujua Mheshimiwa mgombea, hizi nyota ulizovaa mabegani ni moja ya uniform za kazi yako uliyowahi kufanya au ni swaga ya leo uliyokuja nayo bungeni?
Mheshimiwa Amin, hilo sio swali, hiyo ni fashion hiyo.
Na
Fashion hiyo. Hiyo ni
naomba pia naweza kumsaidia kumjibu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti.
unataka kumjibu?
Ndio.
Ala.
Na
Haya, endelea.
ingawa sina kumbukumbu nzuri ilikuwa tarehe ngapi, lakini but still I remember wakati tunaelekea uchaguzi mkuu tuliitishwa kwa mheshimiwa msajili wa vyama, tukapewa semina. Moja ya semina tuliyopewa ni protocol and leadership. Akawa bwana mmoja anaitwa Umari Samba Umari nani, akasema kiongozi lazima uwe smart. Kwa hiyo sikuwadai rangi, mheshimiwa Msukuma jirani yangu, tamu ya chai sukari, yaani mapambo tuna smartness.
Haya. Nadhani maswali yameisha. Tunakuruhusu, tunakushukuru sana ndugu Amin.
Shukrani sana.
Maswali yameisha.